Okay, leo naenda kuelezea huu hapa mzigo unakwenda kwa jina la I am a Vigo. Mimi ni Puga MC man himself. Tunaweza tukaucheki huu hapa mzigo au sio wanangu? Okay, bidada mara baada ya kubeba ujauzito zaidi ya miaka 3 anakuja kujifungua mtoto mkubwa kinoma, yani hata yeye ni mdogo. Sasa huyu mtoto anakuwa ni tishio kwa watu wengine ambao bado hawajamuona kwa sasa. Hivyo basi huyu mama kwa sababu alikuwa hataki kumwacha mtoto wake, akavizia mida fulani ambao wapo mtaani hakuna mtu, na wakamsafirisha mtoto wao kumtoka hapo alipo mpaka sehemu nyingine. Wakaamua kuanza kumtunza huyu mtoto. Maajabu ni kwamba huyu mtoto alikuwa anakuwa kwa spidi kubwa kinoma yani. Yaani huyu mtoto alianza kusimama na kutembea hata kabla hajatimiza mwezi mmoja. Sasa ili kuendelea kumficha huyu mtoto na ili asiendelee kukua zaidi, wakaamua kutengeneza chumba ambacho huyu dogo janja kitakuwa kina rangi fulani hivi za njano. Miaka kadhaa ikawa imetimia, kama miaka 10 hivi, na Kudi akawa amekuwa kiasi fulani hivi. Sasa kwa sasa space ambazo zilikuwa zimetengenezwa kwenye nyumba yao hapo nyumbani zilikuwa hazitoshi kwa sasa, na umbo lake ni kubwa kinoma yani. Lakini bado wazazi wake walikuwa wanamwambia Kudi abaki humo humo ndani na kukaa sehemu zenye rangi za njano. Leo hii Kudi akafosi sana mpaka mwisho siku matokeo yake akawa amevunja mlango. Hivyo mwisho siku wazazi wakaona kabisa huu mzigo ni mzito sana kwa upande wao na hii sehemu itakuwa ngumu sana wao kusurvive. Wakaamua kuchukua maamuzi ya kwenda kutengeneza nyumba ambayo itakuwa inamtosha Kudi na kumwandalia mazingira ya chumba kikubwa kinoma, yani ambacho kilikuwa kina kitanda kikubwa kinoma. Nyumba ilitengenezwa kwa spidi kubwa sana yani. Mwisho siku Kudi ana muda tena wa kuendelea kuinama inama au kukaa sehemu ambazo zinambana bana. Mwisho siku yupo ndani ya kichumba akiwa free sana na kitanda kikubwa mno cha kama mita 5 hivi. Licha ya kwamba hicho chumba kilikuwa kinamtosha na yupo comfortable kwa sasa, bado Kudi matamanio yake makubwa yalikuwa ni kutoka nje ya chumba chake. Sasa siku moja usiku, kipindi hicho hapo wazazi wa Kudi walikuwa wamelala ndani. Kudi akaamua kutoroka ndani ya chumba chake na kwenda nje, na ili kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu anayemuona, akaamua kujificha na majani mengi sana mwilini mwake. Alipochomoka mazingira hapo, akaona kundi la watu wengi sana mitaa hii hapa, akawa anawaonea aibu, anawacheki namna fulani hivi. Mara baada ya dakika kadhaa mbele, kuna mwamba akawa amechomoka mazingira hapa. Huyu mwamba anaitwa Phillips. Akiwa anakuja mitaa hii hapa, anataka kupunguza mzigo bwana, ajichuje kidogo. Aliposogea mitaa hii hapa akiamini ni mti, mara ghafla mti ukarudi nyuma. Mwamba akajiuliza labda tungi hizi, akaamua kufekecha macho kiasi. Akaona basi bwana itakuwa ni pombe tu. Akasogea tena ili akojoe, lakini bado mali karudi tena nyuma. Wakati huo hapa mwamba kasita kidogo. Mwisho siku mshikaji akaamua kusema mbona sasa hii sio tungi? Mara kadhaa tena imekuwa ikijirudia vile vile. Mshikaji akaamua kusogea mbele zaidi ili kuchunguza zaidi hiki nini ambacho yeye anakiona. Mwamba Kudi akaona kabisa hii swala litakuja kuharibika mazingira hayo. Hapo mshikaji akaamua kutimua mbio mitaa hiyo hapo. Moto unawaka. Felix alipiga kelele za kupita maelezo mitaa hiyo hapo. Lakini upande ule pale wa rafiki zake wakaona hamna jambo, mshikaji anajipigisha tu kelele ambazo hazina mantiki. Kudi akarudi zake ndani akiamini kwamba hilo tukio tayari litakuwa limekwisha. Lakini siku iliyofuata Kudi akawa amechomoka tena mchana mchana wakati huo hapa. Sasa wale washikaji waliomuona usiku wa jana hatimaye wamemuona tena huyu mwamba. Felix akamuita, "Hey brother, nimekuona mwanangu, hebu njoo hapa. Hey bro, vipi?" Okay, Kudi mara baada ya kuona washikaji hawajamzuru kitu chochote, hawajamfanyia kitu chochote kibaya, wamekuwa wanaongea lugha fulani hivi ya kirafiki, akaamua kuwakaribisha hao washikaji nyumbani kwake Kudi. Kisha akaanza kuonyesha namna gani yeye alivyo na nguvu. Wakati mwingi mshikaji amekuwa akifanya mazoezi akiwa yeye mwenyewe, lakini leo hii hapa kapata na mashabiki wanaangalia tu mshikaji anavyonyenyua chuma fulani hivi chenye kilo za kutosha. Mshikaji alifurahi sana siku ya leo akiwa na washikaji. Washikaji wakamwambia kwamba sasa wewe kwa sababu unajichimbia ndani, leo acha tukuoneshe namna gani nje kuna radha. Washikaji wakamchukua moja kwa moja kwenye gari lao kibanda wazi, wakamtembesha sana hapo mtaani usiku wa leo. Mshikaji anashangaa tu mataa hapo mjini, da, kumbe mazingira nje ndo namna yanavyoonekana. Kisha wakaingia mitaa fulani hivi kuchezea magari huku wakafanya racing sana yani. Mshikaji huku namna gani alivyokuwa anaonekana akaishia kuwa mshikaji fulani ambaye alichukua sana umaarufu mitaa hii hapa, akaonyesha uwezo wake mkubwa sana wa kuchezea hayo magari, namna gani alivyoonyesha hapa, watu wengi walishia kumpenda sana huyu mshikaji Kudi. Hivyo kwa sasa Kudi ana marafiki wapya hapa mjini. I go down and show you. Mara baada ya ile sherehe na michezo mizima ya magari kutamatika maeneo yale pale, washikaji wakawa wamembeba Kudi moja kwa moja na kumleta kwenye duka la baga huko. Mitaa hii hapa wakawa wamekutana na keshia fulani hivi mrembo kinoma, yani akiwa anatoa huduma mitaa hii. Mara baada ya kumuona Kudi, huyu bidada akaishia kuvutiwa sana na Kudi namna gani anavyoonekana. Kisha akamuonesha namna gani kuna chata ile iliyokuwepo kwenye shati yake. Cheki kifua changu. Wawili hapa wakawa wamevutiwa kwa pamoja, kila mtu amevutiwa na mwenzie mitaa hii. Sasa hii kitu ikaleta mabadiliko sana kwenye maisha yao na matatizo kiasi. Huyu mshikaji mwenye urefu wa mita kama 5 hivi kwenda juu akaanza kuruka na huyu bidada pimbi kinoma yani. Sasa kila siku ambapo huyu bidada kila alipokuwa akirudi nyumbani alikuwa anatakiwa kuanzia mwisho kabisa ili akimbie kwenda kuruka ili mradi tu amchape busu mwamba huyo. Sasa siku moja bwana, mara baada ya Kudi kula show, mshikaji mara baada ya kushusha suruali yake, huyu bidada nusu azimie mara baada ya kuiona hiyo mali. Mali ni kama kambuyu. Sasa hiyo kumbe ilikuwa ni mawazo tu mara baada ya kuonana siku hii hapa leo ya kwanza kabisa. Kudi bwana amevutiwa na urembo wa huyu bidada, akawa ameshangaa sana kwa muda mrefu Sana bila hata kuchukua hiyo baga. Sasa mwisho wa siku Kudi bwana alikuwa hapendi kutumia baga na alikuwa hajawahi sana kutumia hizo baga. Sasa ili mradi tu aendelee kumpata huyu bidada na kumuona kila siku, ili mlazimu kuja hapa kila siku na kula hizo baga kwa kujiforce tu, ila mwisho wa siku anatapika, hali inakuwa ngumu sana tumboni mwake. Huyu bidada bwana anaitwa Flora. Flora naye akajua kabisa mwamba Kudi bwana kuna kitu anakitaka kutoka kwangu. Sasa mwisho wa siku mara baada ya kumuuzia baga akaanza kumcholea cholea vimaua vya love love kwenye lisiti zake ambazo alikuwa akimpatia kila mara baada ya Kudi alipokuwa akifika pale kununua baga. Sasa licha ya kwamba Kudi alikuwa hana kazi yoyote, ila kila siku alikuwa anatumia pesa ili mradi aendelee kuonana na huyu bidada Flora. Sasa zile pesa ambazo alikuwa anapewa kidogo kulingana na matumizi ambayo wazazi wake walikuwa wanaamini anatumia ziliishia kuisha tu mshikaji. Kisha mwisho wa siku anaamua kurudi kwa wazazi wake kwa ajili ya kuomba msaada wa kuzipata pesa kiasi kulingana na matumizi ambayo anayo kwa sasa. Wazazi wake wakaishia kumwambia ya kwamba tunakasirishwa na tabia yako mbaya ya kutoroka nyumbani na kwenda zako nje. Mazingira ya nje sio rafiki kwa ajili yako. Hizo hela unaenda kutumia nini eh? Sasa mwisho wa siku akamwambia ya kwamba sisi hatutakupa pesa tena. Sasa ili mradi Kudi apate pesa kwa ajili ya kwenda kule kununua mabaga na kukutana na yule bidada, akaamua kuchukua kazi ya kujifanya modeling hapa, anachezesha midoli namna gani hivi, show ikawa inawaka hapa na mshikaji akawa anapata pesa. Anafanya yote haya ili kumpata bidada ambaye kwa sasa ameuteka moyo wake huyu mshikaji. Sasa mshikaji huyu moyo wake sijui utakuwa kama kajaba, afu umetekwa na kabidada fulani hivi kadogo kinoma. Sasa mwisho wa siku hapa, mara baada ya siku ya leo Kudi kupata pesa na kumfuata Skola hapa, Flora kwa sasa ameamua kutekeka mazima na huyu mshikaji mara baada ya kugundua mwamba anampenda kiukweli na anapambana zaidi ili kumpata. Mara baada ya Kudi kufika mazingira haya hapa, Flora akawa amemfuata mazingira haya hapa. Licha ya kwamba huyu bidada akawa amejua kabisa Kudi huwa hapendi baga kabisa, yani huwa anakuja hapa kwa ajili yake. Hivyo huyu bidada siku ya leo akaamua kumtoa out huyu mwamba Kudi na kumpeleka moja kwa moja mazingira haya hapo kwenye mgahawa wao washikaji, mgahawa wa China fulani hivi ambao wanapika msosi kupita maelezo hapo mjini, huku wakawa wamepiga uboba fulani hivi, piga matambi tambi, boba mkavu, baba wa maji, yani kila kitu, wakawa wameenjoy sana siku ya leo. Sasa wakati huo hapa Kudi alikuwa amejichapia zaidi ya sahani 20 hivi ili mradi kujaza tumbo lake, lakini bado mali ilikuwa haijafiti. Mara baada ya kula sana na kunywa kama soda jaba hivi, mshikaji na Flora wakawa wamechomoka moja kwa moja kuja mazingira haya hapa ya beach. Mazingira hapa ya beach kulikuwa kuna container kiasi kikubwa sana. Sasa ili kutengeneza mazingira mazuri hapa, Flora akaamua kupiga piga vingoma ngoma kiasi fulani hivi ili kutengeneza kamziki fulani hivi. Kudi bwana hajawahi kusikia sauti ya namna hiyo hapo kipindi akiwa ameweka sikio kwenye hii container hapa, kipindi huyu bidada akiwa anapiga piga nje ya hilo container. Sasa leo tunapewa story juu ya huyu bidada Flora. Flora bwana alizaliwaga na wazazi wawili hapa kama ilivyo kawaida na binadamu wengine. Alikuwa na matatizo ya diagnosis. Yeye alikuwa yuko nyuma ya muda, yani kama wewe ukiongea sasa hivi sasa, yani S ataisikia sasa hivi, baada ya masaa 2 ataisikia A, afu S inayofuata ataisikia baada ya masaa 3 mbele huko. Yani hiyo sasa anaisikia zaidi ya masaa 5 ndo anakuja kusikia ah, umesema sasa. Namna fulani yeye alikuwa anaona kama wazazi wameganda hivi, kila wanapoongea na yeye kuja kujibu jibu ambalo wao wamemuuliza swali lake alikuwa analijibu baadaye sana. Hivyo basi yeye alikuwa yupo kwenye frequency ya muda tofauti na wazazi wake kabisa. Yani kuwasiliana na wazazi wake ikawa ngumu sana kwenye hii familia. Hivyo Flora akaamua kutengeneza vinoti fulani ambavyo alikuwa anaandika mawazo yake na kitu ambacho yeye alikuwa anakitaka, na wazazi wake walikuwa wanajibu majibu ya Flora kwa kuandika kwenye ubao huo hapo. Sasa kila namna ambavyo Flora alikuwa anaishi, mazingira yake yalikuwa magumu. Alikuwa anasubiri mama yake amalize kuandika ili mradi yeye aje kujibu. Namna hii ya kuwasiliana ilikuwa ngumu sana kwenye hii familia. Flora akaamua kuanza kujifunza kuwasiliana na wazazi wake kama binadamu wa kawaida tu. Mwisho siku akaja na suluhisho ya matatizo alionayo. Hivyo basi wazazi wake wanatakiwa kurudia herufi moja mara 20 na kutaja herufi inayofuata mara 20 ili mradi yeye apate sentensi nzima kwa urahisi. Hivyo basi yeye atapunguza spidi walionayo na atawasikia namna fulani kwa uzuri zaidi na kuwajibu wazazi wake kwa kuandika. Sasa mwisho wa siku mazingira yalikuwa magumu, lakini leo hii hapa Flora akawa amefanikiwa kuongea na kuamua kuandika kaspichi fulani hivi ambako alikawasilisha vizuri kwa wazazi wake. Wazazi wake wakafurahi sana mara baada ya kumsikia Flora hapa. Na kwa sasa miaka 20 tayari ilishatamatika mara baada ya Flora kuzaliwa na kukua, na huyu hapa Flora tunamuona siku ya hii leo akiwa pamoja na huyu mwamba Kudi. Sasa kwa sasa hii Flora ni ana spidi kupita maelezo, licha ya kwamba hapo zamani alikuwa yuko slow kupita maelezo. Sasa hivyo basi kila mtu ambaye alikuwa anafanya shughuli ya kawaida kabisa, ile spidi ya binadamu ya kawaida kwake ilikuwa ni slow kupita maelezo. Yeye alikuwa na uwezo wa kufanya vitu kwa spidi kupita maelezo. Hivyo basi huyu bidada akiwa kazini, hakuna mtu anaweza akaona nini anachokifanya zaidi ya kuona kila kitu tayari kimeshakamilika. Hivyo basi alikuwa na uwezo wa kufanya kazi zake kwa haraka zaidi, na ndo kitu kilichompendeza mmiliki wa huu mgahawa wa kuuza mabaga. Kazi ambayo ilikuwa inahitaji watu 20 kufanyika kwa haraka, yeye alikuwa na uwezo wa kuifanya yeye peke yake na kwa muda mfupi kupita maelezo. Mwisho siku huyu bidada anaongezewa mshahara juu ya ubidii wake na uchapaji wa kazi kwa haraka zaidi na kupunguza wafanyakazi hapo kazini. Na Kudi naye kapenda huyu huyu mdada mwenye spidi kupita maelezo. Sasa wakati huu hapa wakiwa bichi, wawili hao hapa ambao kila mtu ana uspesho wake na umaalumu walionao hapa. Mshikaji ni mrefu na mkubwa kupita Maelezo na huyu bidada ana spidi kupita maelezo. Wameamua kuwa wapenzi hao. Sasa siku moja usiku wawili hapa walikuwa wanakutana tena kwa mara ya pili mara baada ya kukutana kule beach. Kudi bwana akawa amechukua spray ya baba yake huko akawa amejichapa mapafyumu ya kutosha sana, ananukia kupita maelezo. Hivyo kwa kuwa mshikaji alikuwa na mwili mkubwa kupita maelezo, perfume ilikatika kama nusu hivi, perfume mpya ya mzee wake. Sasa mwisho wa siku hapo ndani kukawa kuna hewa ya perfume tu, yani kama ukungu. Sasa mwisho wa siku wawili hapa wakiwa na Flora mara baada ya kukutana mitaa hii hapa. Mara ghafla Kudi akawa amepokea SMS kutoka kwa rafiki yake hapa. Inaonekana kwamba mwamba fulani hivi ambaye ni rafiki yake amekata moto mara baada ya huyu mshikaji kukataliwa kuhudumiwa huko kwenye hospitali moja hapo mjini. Sasa marafiki zake wale washikaji wanaofanyaga lesi kule kwenye magari, watu wote wauni wauni hapo mtaani na vijana ambao walikuwa wapo pamoja na yule kijana wakaamua kuingia mtaani kufanya maandamano. Shoni huyu bidada ambaye pia ni rafiki wa yule mwamba aliyekata moto anaamini kabisa mwamba maana baada ya kukata moto sio ajali ya barabarani, ni vitu ambavyo vimesababishwa na mtu. Anasema kwamba hospitali ilikataa kumtibu rafiki yangu kwa ajili ya kupata pesa tu, na hiyo kitu ilipelekea hali mbaya ya rafiki yangu na ikasababisha kakata moto. Sasa kipindi huyu bidada anazidi kuongea hapa, tunaona hali ikawa imebadilika, sijui ni mawazo ya nani haya. Mwisho siku tunaonyeshwa pesa zikiwa zinaminywa, inaonyesha nini. Sasa mwisho siku hii kitu yote inamaanisha ya kwamba wale mabepari ndio wanaosababisha unyanyasaji kwa watu wa hali ya chini. Sasa wakati huo huo wakiwa mitaa hii hapa wanafanya maandamano kwa ajili ya kupata haki ya mshikaji wao aliyokataliwa kuhudumiwa hospitali kwa sababu ya pesa, polisi wakawa wamefika mazingira hapa kwa ajili ya kutuliza haya maandamano. Wakawa wametupa magesi, wakawa wanatupa mabomu ya machozi. Sasa kiukweli ni kwamba bahati nzuri Flora alikuwa yuko mitaa hii hapa na spidi ya kupita maelezo. Flora akawa anaendelea kuchukua hayo mabomu na kuyarudisha huko yanakorudi kwa spidi ya kupita maelezo. Hivyo hayo mabomu hakuna mtu ambaye alizurika nayo. Kudi akashindwa kabisa kuvumilia, hivyo mwisho wa siku akaamua kujiunga na yeye kuendelea na hayo maandamano. Lakini ghafla mwisho wa siku anakutana na huyu mwamba hapa akachapwa ngumi nzito, na mwisho wa siku akawa amechapa minyororo ya kutosha huku akiwa anaburuzwa hapa. Hivyo kwa sasa mshikaji hana uwezo hata wa kutembea sehemu yoyote ile. Kisha tunaonyeshwa namna gani huyu mshikaji watu wengi walivyokuwa wameambua kumwandama mshikaji na kumshusha chini. Watu wa kutosha mitaa hii hapa walikuwa wanamshushia ngumi, yeye anaona kama wanamgusa tu. Sasa mwisho wa siku kipindi anazidi kupambana pambana, kuna mwamba akawa amemgonga hapa. Huyu mshikaji akawa anamwambia hebu niombe msamaha wewe mshikaji, vipi? Kudi yeye akawa anamtuliza tu kama mtoto mdogo, jabaza jabaza. Mshikaji akapata hasira za kutosha, akaanza kumwaga shiti mitaa hii hapa. Hivyo akaamua kupanda kwenye gari na kuruka ili mradi amchape ngumi mshikaji ya usoni. Hivyo washikaji wenzake ndio hapa wakaanza kumpanda mshikaji, lakini Kudi yeye akawa haumizwi na kitu chochote ambacho wao washikaji wanamfanya. Akawa anaona kabisa kama wanampapasa hao washikaji, lakini mwisho wa siku uvumilivu kamshinda bwana, mbona kama wanaendelea kunizutazuta wananizalilisha nini hao washikaji? Akaamua kuwatupa pembeni huko. Wakati huo hapa hiyo yote yanatokea, kuna mwamba alikuwa amefanikiwa kuchukua hii habari na watu wote walikuwa mashahidi wa kuona hichi kitu. Huyu mwamba hilo hapa, huyu mwamba ndo shujaa wa hapo mjini. Sasa ili mradi kila mtu ajue ya kwamba yeye ana msaada mkubwa hapo mjini, akaamua kwenda eneo la tukio huko ili mradi ajisafishe na kila mtu aone kabisa yeye ana msaada mkubwa. Na hii ndo sababu huyu mwamba alikuja hapa na kumchapa ngumi nzito. Kisha tunaelezwa kabisa huyu jamaa anajifanya shujaa hapo mjini, yeye yupo kwa ajili ya kusafisha maovu na kuhakikisha kwamba kila kitu kinachofanyika ni kiema. Lakini mwisho wa siku mambo yote anayoyafanya anaendelea kuwasaidia matajiri, anawasaidia mabepari kuendelea kuwanyanyasa watu maskini. Hivyo anafanya yote kwa ajili ya kupata mali kwa sasa. Hivyo kwa sasa watu maskini, watu wa hali ya chini, watu wa tabaka la chini hawana msaada kabisa, licha ya kwamba yeye anajiita mtu wa msaada au shujaa wa jamii. Kisha tunatupwa tena kupewa stori nzima juu ya yule mshikaji Sketi ambaye alipataga maumivu makubwa mara baada ya kupata ajali. Licha ya kwamba alipata ajali na kuugua kidonda kikubwa mara baada ya kufika hospitali.
Okay, David, habari yako?
Nimeumia sana.
Okay, una bima? Okay, sisi hatuwezi kukuhudumia kama huna kiasi cha pesa.
Sasa kwa nini na mimi nimeumia kupita maelezo? Naombeni msaada wenu. Damu nyingi zinanitoka, damu nyingi zinanitoka. Lakini mwisho wa siku akaishia kuitiwa walinzi mshikaji na kuondolewa mazingira hapo licha ya kulalamika sana yani. Akatupwa mitaa hii hapa. Mshikaji alikuwa hana namna, hawezi kuenda sehemu nyingine yoyote. Damu nyingi zinazidi kumtoka. Na mwisho wa siku mara baada ya kuzipoteza za kutosha, mshikaji akawa ameanguka chini na kukata moto papo hapo. Na hii ndio kitu ambayo ikapelekea wao washikaji wote wakaja kufanya vurugu hapa. Rafiki yao amekateje moto? Hivyo mara baada ya Kudi kupata hasira na kuamua kuingia kwenye hilo suluhisho, ndio kisha tunatupwa kwamba huyu mshikaji shujaa ndo alionaga ile taarifa ya habari moja kwa moja akaja hapa ili kujionyesha ushujaa wake, na akawa amefanikiwa kumfunga huyu mshikaji Kudi na moja kwa moja akawa anambuluza mitaa hii hapa. Kisha mwisho wa siku hii kitu ikapelekea discussion nzito kwenye vyombo vya habari huko. Mmoja kati ya mtaalamu hapa anaamini ya kwamba Kudi alikuwa mtu ambaye hana hatia kabisa, hivyo basi hakutakiwa kufanyia kile kitu alichofanyiwa, kufungwa vile, kuburuzwa namna ile pale. Lakini mtu mwingine kwenye hii discussion nzito kwenye chombo cha habari anaamini ya kwamba yule hilo mshikaji mtu wa msaada na shujaa wa jamii ni mtu ambaye yupo kwa ajili ya jamii, hivyo basi ametoa msaada mkubwa kwa jamii. Mtu yeyote ambaye yeye anaamua kumzuia ni mtu anayefanya ubaya kwa jamii, hivyo basi yule shujaa ndio yupo sahihi. Hivyo mwisho wa siku tunaelezwa kwamba huyu mshikaji Kudi mara baada ya kukamatwa, kwa sababu hakuna jela ambayo inamtosha mshikaji, wakaamua kumfungia kule kule kwenye nyumba yake na kumweka hii beji hapa, amepewa
Kifungo kama cha siku kadhaa hiki ambazo atakuja kutolewa, na leo yupo kama siku ya 5 hivi kwenye siku 120 ya kifungo. Mara baada ya siku kwenda kwenda na kwenda zaidi, kila mtu alikuwa na maoni yake juu ya lile tukio la Kudi, mtu mkubwa kupita maelezo. Watu wengi wakawa wanaamini kwamba mshikaji ni mtu mbaya sana, kitu ambacho kikawa kinamkera sana Kudi. Kuna watu wakawa wanamuona ni mtu mzuri, kuna watu wakawa wanasema wanaota mshikaji anawatisha kwenye ndoto. Yaani mambo yakawa yanaenda mabaya mabaya tu yanafikia Kudi, akawa anaona da, mbona kila wakati mimi nazidi kutangaziwa ubaya ambao mimi sijaufanya. Mwisho wa siku akachana sana ili gazeti ambalo lilikuwa linamuonesha mshikaji huyo hapa akiwa amekamatwa na yule mshikaji anayejiita shujaa wa jamii. Hivyo mwisho wa siku kwenye jamii kuna ubaya ambao hupo. Ili mradi kutengeneza taswira nzuri ya mshikaji Kudi, wazazi wake akaamua kumshauri Kudi na kumwambia kwamba inatakiwa na yeye aanze kutengeneza visa vya kutosha ili mradi kuhakikisha kwamba anafichua maovu yote. Hivyo mshikaji kwa sasa inatakiwa aingie mtaani kupambana. Mshikaji babake akaamua kumuingiza kwenye hiki chumba, akakichapa kama password hivi mara tatu. Mwisho wa siku akamuonesha silaha za kutosha ambazo walikuwa wameziandaa mitaa hii hapa. Na mwisho wa siku inaonyesha kwamba wazazi wake walijua tu kuna siku itakuja kutokea ambayo itamhitaji Kudi kuingia mtaani kwa ajili ya kupambania taswira yake na kujipambania maisha yake ili kujilinda. Hivyo mara baada ya Kudi kupewa haya masilaha akajiamini sana, akiamini kwa sasa anaweza kupambana na kujipambania. Hivyo kwa sasa anaamua kwenda kumtafuta yule mwamba anayejiita shujaa wa jamii ili mradi ajipatie haki yake na kutafuta haki ya jamii. Okay, mwisho wa siku tunatupwa mitaa hii hapa, tunaonyesha yule mshikaji aliyepambanaga na Kudi kule mitaa ile pale. Mwisho wa siku tunaonyesha huyu mshikaji anajiona leo kaamka akiwa kama kikatuni, mtu fulani hivi mdogo kama kimdoli. Akaingia na yeye akapanda kwenye gari ambalo pia ni kama kitoo hivi. Mwisho siku akawa amezunguka sana hapa mitaani akiwa anatangaza haki haki haki. Na mwisho siku akawa amekutana na watu akaamua kutangaza haki. Kipindi hicho hicho akawa anatangaza namna gani wanatakiwa kupambana ili mradi kuhakikisha watu wao wa chini hawapambani wao kwa wao, ila wanatafuta adui yao na kumzuia yule adui ambaye anapelekea watu wa chini wanaendelea kuishi maisha magumu hapa mtaani. Ili kutengeneza mazingira mazuri wakaamua kumtafuta shujaa ambao atawapambania ili kwenda sehemu ambao wao wataishi maisha mazuri na kumwangamiza shujaa ambao anapelekea watu wa hali ya chini na tabaka ya chini wanaishi kwenye maisha magumu. Hivyo mwisho wa siku wazo likaja, okay, tunatakiwa kwenda kumtafuta Kudi. Wakawa wamemfuata Kudi na kumuelekeza ya kwamba tunahitaji wewe ndio ukawe shujaa wetu na kupambania maisha yetu. Sasa wamekuja kipindi ambacho kweli Kudi alikuwa anahitaji kwenda kuwa shujaa, hivyo wamekuja wakati sahihi kwa Kudi. Hivyo mwisho siku mara baada ya maamuzi ya kuungana hapa, wakaamua kutengeneza timu kubwa ambayo itaamua kupambana ili kuwazuia mabepari dhidi ya maovu ambao wanayafanya. Wazo la kwanza, tukawakatie umeme moja kwa moja. Wakaingia mazingira haya hapa ambayo yanadili na umeme, kisha wakawa wamekata umeme. Tunaonyeshwa mitaa hii hapa ya polisi, security TV zote zinaanza kuonesha katuni, mara zingine zimezima, mambo mabaya tu yanatokea. Washikaji wakawa wamerudi mitaa hii hapa na kushangilia sana ushindi wao wa leo hii hapa, wamefanikiwa kitu ambacho wao walikuwa wamepanga kukifanya. Hilo ni kama jambo la kwanza hili. Sasa kipindi hicho hapo wakiwa wanaendelea kusherehekea ushindi wao siku ya leo mara baada ya kufanikiwa kukata umeme mitaa ile pale, mara ghafla chumba chao kikaanza kutikisika namna hii hapa. Mwisho siku tunagundua kwamba kuna bomu lilikuwa limetupwa mitaa hii hapa. Sasa sababu ni moja ya hivyo wanakuja kuokoka hao washikaji mara baada ya kuja kugundua ya kwamba babao alikuwa ameandaa mazingira mazuri kwa ajili ya kujificha ambao ni underground. Moja kwa moja akawa amepitisha underground na kuwatoa hao washikaji. Sasa mwisho wa siku Kudi yeye alikuwa hatoshi kwenye aka kashimo, hawezi kutoroka mitaa hiyo hapo. Sasa Flora naye akasema, mimi siwezi kumwacha bibi wangu nyuma. Hao washikaji wametokea kupendana kupita maelezo. Mshikaji mwenye urefu zaidi ya mita kama 6 hivi ampendana na huyu bidada mfupi mfupi. Mara baada ya lile bomu washikaji wakawa wametoroka mitaa ile pale na kurudi huku mitaani. Mizululo tu. Mapolisi wakaendelea kupambana sana, wanahitaji kuwakamata hao washikaji waliamua kutengeneza gang ya kufanya vurugu mtaani. Kipindi hicho hapo tunaonyesha wao washikaji leo hii Kudi tayari ameingia kwenye mtego anatakiwa kukamata hapo. Mara ghafla mamake akawa amefika na gari. Moja kwa moja leo akawa amefanikiwa kumuokoa mtoto wake. Kudi akawa amefanikiwa kutoroka na kujificha mitaa hii hapo mara baada ya mamake kumsaidia hapa. Kipindi hicho Kudi akiwa mitaa hii hapa akawa amepoteza matumaini kabisa, akiamini ya kwamba bado mapambano ni mabaya na magumu zaidi kupita maelezo. Akawa amemuona huyu mwamba akiwa anamwambia kwamba nakuja, njoo nikusaidie, njoo nikusaidie. Kudi akaamini kwamba huyu mshikaji anahitaji kumsaidia. Moja kwa moja akawa ameingia hiyo sehemu ambayo mshikaji alikuwa anahitaji kumsaidia na kumficha. Mara baada ya kuingia humo, moja kwa moja ulikuwa ni mtego huu hapa, mshikaji akawa amekamatwa mazingira hapo. Mshikaji akawa anasema ya kwamba naamini wewe umeletwa na mizimu na umekuja ili mradi huku kuharibu maisha ya watu, na jicho lako leo tutaliharibu kwa sababu linatengeneza mazingira magumu sana kwa watu. Mshikaji anahitaji kumtoa jicho Kudi ili mradi kulitumia ile jicho kusaidia dunia, akiamini kwamba Kudi ni mtoto aliyezaliwa chini ya ushetani. Mwisho siku akiwa anapanda hapo kwa ajili ya kumtoa Kudi jicho, mshikaji akawa amepata hasira kubwa na kuharibu hiyo keja ambayo alikuwa amemfunga hapo, akawatisha wote, moja moja wote wakawa wamekimbia mazingira hayo hapo. Okay, mshikaji akaamini kwamba okay, nimefanikiwa kujiokoa mitaa hapa, kwa sasa niko salama. Lakini ghafla mara baada ya kutoka nje hapa mshikaji, ghafla yule mshikaji anayejiita shujaa wa jamii akawa ametokea mitaa hii hapa, karusha kimshale fulani, moja kwa moja akaanza kumpiga Kudi ili mradi kumkamata. Lakini mara baada ya kujisogeza hapa, Kudi akawa amemkamata mguu na kumchapa chini mshikaji. Alimchapa mabaya.
Ya kutosha huyu mshikaji. Kisha akawa anamuuliza, mbona mimi sielewi namna gani nyinyi mnanitreat, mnaamua kunifanyia mambo yote haya kwa sababu ya mwili wangu, kwa sababu ya urefu wangu, kwa sababu mimi ni mkubwa. Kwa nini mnanifanyia yote haya? Huku anamchapa mabao mshikaji. Mwisho wa siku mshikaji akaamini kwamba huyu Kudi kwa hasira alizonazo hapa, mimi nitakatwa moto hapa hapa chini. Mshikaji akaanza kuomba msamaha kwa Kudi, nione huruma, nione huruma, tutafanya mambo mengi juu yako, nitahakikisha mimi nitakuwa na wewe ili mradi kuisaidia jamii, tutakuja tuungane na wewe. Mshikaji aliongea maneno mengi sana akiwa hapo chini. Mshikaji akaamini, oh, mshikaji basi kashajifunza hapa. Hivyo akaamua kutulia na kumtuliza huyu mshikaji ili wajadili namna gani ya kuisaidia jamii. Lakini ukweli ni kwamba mshikaji alikuwa ametega mtego. Kuna drone yake ambayo ilikuwa inakuja kwa nyuma, mara ghafla ilikuwa imemchapa nyaya huyu mshikaji na kuanza kumfunga pingu shingoni mwake. Kamchapa chini, mshikaji akamfunga nyororo za kutosha hapa. Yule mshikaji shujaa wa jamii, mara baada ya kumfunga mshikaji akachukua lungu lake na kujitupa kwenye sura ya mshikaji hapa, akamtandika lungu za kutosha mpaka mwisho wa siku mshikaji akawa amesharegea, hawezi tena kujitoa mitaa hiyo. Mara baada ya mshikaji kumlegeza huyu mwamba, akaamua kumbeba kumpeleka jela. Jones yule bidada akawa ametokea mazingira haya moja kwa moja, akawa amembadilisha na kuingia kwenye mawazo ya huyu mshikaji na kuanza kumuonesha namna gani anavyoishi, akamleta mitaa hii hapa. Hapa tunaonyeshwa namna gani huyu mshikaji amewafunga washikaji huku akiwa anawavuta. Kisha mwisho wa siku mshikaji yupo kama katikati hivi, yeye anachokifanya sio kuisaidia jamii, lakini anasababisha mambo ambayo anawachukua mabepari, anawachukua tabaka tawala, viongozi, anawasaidia kuwanyanyasa jamii. Yeye yote anayoyafanya ni kwa ajili ya mabepari kujipatia viwango vikubwa vya pesa, kujipatia umaarufu, utajiri, lakini sio kuisaidia jamii au tabaka tawala ambalo yeye anatakiwa kulisaidia. Hivyo basi huyu mshikaji yeye alikuwa anatumika na watu tabaka tawala. Hivyo mwisho siku tunaonyesha huyu mshikaji akiwa kwenye keja ambayo imeandaliwa na hao mabepari. Mara baada ya kuonyeshwa hayo yote kwenye mazingira ya ubongo wake, mshikaji akawa amepata wazo, ya ni kweli mimi ni kama nimefungwa kwenye mawazo ya watu wakubwa, nipo kama nawasaidia watu, lakini mwisho wa siku nayo yafanya ni yanaenda kuharibu taswira kubwa ya watu na kuendelea kuwasababisha watu wenye hali ya chini kuendelea kuishi maisha ya hali ya chini zaidi na sio kuwasaidia watu wa hali ya chini. Mshikaji mawazo yake kipindi akiwa anajiandaa kuwa shujaa wa jamii, alikuwa anataka kuishi kwenye mioyo ya watu, watu wote waendelee kumuona yeye ni msaada mkubwa kwenye jamii, lakini ni ukweli ni kwamba amebadilika kuwa mtu ambaye ni mbaya sana kupita maelezo. Hivyo kwa sasa mshikaji amejishtukia hapa na hali yake ya mawazo ni mbaya sana, anabaki kuhuzunika mno. Akawa anaondoka mazingira hapo mara baada ya kugundua kwamba yeye ni upande wa mabepari, ni upande wa unyanyasaji tu, sio mtu ambaye ni shujaa wa kuendelea kuwaokoa watu wa hali ya chini. Kisha tunaonyeshwa mshikaji akiwa amekata tamaa na kupoteza nguvu zake zote, kisha drone yake inakuja na kumbeba na kuendelea kumuondoa mitaa hiyo hapo. Mtu yoyote endapo atapoteza ile imani ambayo alikuwa nayo kabla, hakuna kitu kitaendelea kusurvive kwenye maisha yake. Imani ni kila kitu. Na huu ndio unakuwa mwisho huu mzigo ambao ulikuwa unakwenda kwa jina la I Am a Vigo. Mimi naitwa Puga MC Man himself. Endelea kujoin na mimi hapa hapa Bonge Story kwa ajili ya kujipatia recap kali na za kutosha zaidi, au sio mwanangu? Sasa nafasi ni moja tu siku ya hii leo. Hakikisha unabonyeza kitufe cha subscribe na utani on notification bell ili endelea kusimama na mimi moja kwa moja.
Bonge Story.